Habari, mimi naitwa Amani Martin, meneja wa biashara za msanii Shilole. Kutokana na taarifa ambayo aliweka jana kupitia ukurasa huu, Shilole bado anaendelea kupambana na masuala yake hayo binafsi. Tunashukuru wote ambao wameendelea kumtazama yeye, kumpa pole na kutaka kujua anaendeleaje. Maendeleo ni kwamba anaendelea kupambana. Kunaweza kuwa na hoja tofauti tofauti, picha alizoweka sio za jana, lakini hoja ya msingi ni kwamba picha alizoweka ni sura yake na tukio hilo kweli lilitokea. Lilitokea jana, lilitokea juzi, hakuna namna ya kulihalalisha. Lakini hata hivyo, siko hapa kwa ajili ya swala hilo. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala ya kibiashara, nikilenga kuzungumza na washirika wetu katika biashara na wateja wengine ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika biashara mbalimbali. Wataalamu wa nadharia na falsafa mbalimbali zinazohusu hasa masuala ya jinsia na kazi wanaweza kuungana na mimi kwamba mwanamke anaweza kuwa mhanga katika masuala mbalimbali ya kazi kawaida. Unafahamu kwamba wanaume sisi tunapokuwa kazini, wakati mwingine mama atawajibika kwenda kupata likizo pengine ya uzazi na masuala mengine kama mwanamke ambayo anaweza akamzuia kufanya kazi katika kipindi fulani. Hata haya yanapotokea, kazi za mwanamke zinaweza kuingia hitilafu ya namna fulani. Na hilo ndio ambalo niko hapa kulizungumza kwamba wateja wetu na washirika wetu katika biashara waendelee kuwa na imani na sisi. Tunaendelea kupambana, tuko imara kuliko wakati mwingine wowote. Katika kipindi hiki ambacho Shilole atakuwa anaendelea kuweka sawa masuala yake hayo binafsi, masuala ya kifamilia, sisi tutakuwa tunaendelea kuhakikisha kwamba Shilole kama brand inaendelea kufanya kazi zake, inaendelea kufanya biashara ambazo ilikuwa inazifanya siku zote. Na katika namna hii basi nitoe shukrani za kipekee sana kwa GSM Group of Companies, hususan kupitia rais wao Bwana Gharib, ambao tumesaini nao mkataba muda mrefu kuweza kutangaza bidhaa bora kabisa wanazozalisha hapo GSM. Katika namna hiyo, labda brand nyingine zinaweza kufikiria kwamba jambo hili linaweza kuleta mushkil kidogo kwenye biashara, lakini wao hawajaweza kuziona hivyo, na kama wazalendo, kama Watanzania, kama wanajamii, wameona kwamba sio wakati wa kuweza kuachana na mwanamke huyu. Mambo yake hayo binafsi hayapaswi kuzuia mapambano yake ambayo ameendelea kuyafanya kila siku. Shukran GSM, na tuwaahidi tu kwamba tutaendelea kufanya hivi, na tuwaahidi pia wateja wetu na washirika wetu wengine katika biashara na jamii kwa ujumla ambayo imekuwa ikimtazama Shilole kama nembo ya mapambano, ya kwamba sisi tuko imara kuliko wakati mwingine wowote. Karibuni sana Shishi Food, karibuni Shilole kama brand pamoja na shughuli nyingine zote ambazo wanazifanya. Tuwaahidi kwamba tuko imara na tuko pamoja sana.